Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, ikiwa ni tarehe 8 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2023, Juni 2023, napenda kuweza kukaribisha katika kile kipindi chako pendwa kabisa cha Amka na Magazeti. Katika Amka na Magazeti hii leo mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako hili sio jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi kama unavyoliona hapo katika habari picha katika kurasa zake za mbele nasema kwamba kwenye bajeti hiyo ni kamati ya lia na uhakiki madeni ya wakandarasi. Hiyo ni kamati kule bungeni ya lia na uhakiki wa madeni ya wakandarasi. Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 5. Hapa nasema kwamba panga pangua ya madeti Dar es Salaam moto. Okay, madeti na madasi moto. Hiyo ni Dar es Salaam. Hiyo ni baadhi ya wakurugenzi watendaji wa halmashauri na makatibu tawala wa wilaya waliotumbuliwa awamu iliyopita wameteuliwa tena kwenye nafasi zao kuendelea na majukumu, akiwemo Mtera Mwampamba aliyerushwa tuhuma nzito za rais wa tano hayati John Pombe Magufuli katika mkutano. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa nasema kwamba bandari bado kizungumkuti. Hiyo ni bosi wa bandari azungumzia hatua iliyopo kwa sasa ya makubaliano ya uwekezaji na manufaa yake. Hivyo Mbowe aonyesha wasiwasi, Zitto naye aliacha bunge kutimiza wajibu. Okay, hiyo ni bandari kizungumkuti. Naam, hapa nasema kwamba gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii ndio ninalo mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Rita yaanza kutoa mafunzo kuandika wosia. Okay, kunako Samia ampigia simu Njombe fidia Ringanga Mchuma. Okay, tutaona pia pale ukurasa wa 4. Kunako ACT yashuka kushuka budget bei ya pamba. Hiyo ni ACT Wazalendo yashtuka kushuka bei ya pamba. Tafano pia utaipata katika ukurasa wa 4. Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele bado linatujuza kwamba hapo katika habari picha, huyo ni Mwigulu ajipanga na trilioni 15. Hiyo ni Mwigulu ajipanga na hiyo bajeti ya trilioni 15, moja ikiwemo leseni na michezo ya kubahatisha kutolewa, pili ikiwepo ofisi ya usurulishi wa kodi yaanzishwa, tatu ni wastaafu wa waneemeka na pensheni, nne ni kampasi mpya za IFM Geita na Simiyu, tano ni kusaka trilioni 40.8 za kuendesha serikali, sita ni sheria msajili hazina na kufumuliwa. Okay, naam, hiyo ni Mwigulu ajipanga na trilioni 15. Okay, naam, hapa sema kwamba Captain JWTZ kizimbani mashtaka kudukua mifumo. Okay, naam, nao TPA yatoa ufafanuzi ubinafsishaji wa bandari ulivyo. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Nipashe geuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba Hazard apanga kustafu na FA Toto Azam FC kimeeleweka. Hiyo ni matajiri hao wamwandalia jezi namba 6 katika utambulisho wake. Hiyo ni Feisal Fei Toto Azam FC kimeeleweka. Okay, huku nako ni vita ya Mayele na Tibayonkiza. Hiyo ni vita ya Mayele na Tibayonkiza ikiwa imebakia mechi moja ili kumaliza msimu wa ligi kuu Tanzania bara mwaka 2022 2023. Huyo ni kiungo mshambuliaji wa Simba Saido Tibayonkiza ameamsha vita mpya ya kuwania kiatu cha dhahabu dhidi ya striker wa Dar es Salaam Yanga African Fiston Mayele. Okay, naam, Habari Leo gwiji la habari Tanzania ndio nalo pa mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba bunge la elezwa hatua kukabili upungufu wa dola. Huko nako Kapteni JWTZ kotini kwa tuhuma za kuingilia mfumo wa kompyuta. Okay, Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 15. Kunako Samia awapa neema Liganga na Mchuchuma, ni vipi imekuwaje? Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 16. Huko nasema kwamba mikopo sekta binafsi yaongezeka, hiyo ni hazina yalipa trilioni 7.4 deni la serikali, hivyo Samia aidhinisha muundo ofisi maalum malalamiko ya kodi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Ni habari leo, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba elimu ya uwekezaji kwa wasanii ya kuhamisha mikopo. Kunako Faisal Feitoto huyo Azam. Okay, naam, Tibayonkiza naye afunguka ufungaji bora ligi kuu. Naam, Uhuru kweli daima ndo gazeti ambalo hapo mezani na lenye katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Dr. Mwinyi asisitiza pensheni kwa wazee ianze kulipwa Julai. Huyo ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezitaka mamlaka zinazoshughulikia na pensheni kwa wazee. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Kunako mkeka wa madas na madedi hadharani, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya makatibu tawala wa wilaya dasi na wakurugenzi watendaji wa halmashauri za serikali za mitaa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako katika mzunguko wa fedha hadi Aprili mwaka huu zilizopokelewa taarifa za fedha. Huyo ni Mwigulu afunguka, aeleza bunge hali halisi ya deni la serikali, asema ni hali ni himilivu kwa zaidi ya miaka 20, wizara inalisimamia kwa mujibu wa sheria. Okay, naam, inapendeza. Uhuru kweli daima, tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba 16 mabao aliyofunga Fiston Mayele wa Dar es Salaam Yanga African katika ligi kuu Tanzania bara. Hivyo Mayele Tibayonkiza vita ya mabao katika ligi kuu. Kunako Yanga kupewa kombe jipya. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 23. Naam, Majira, gazeti huru la kila siku, na lenyewe katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba RC Batilida aonya viwanda bubu. Kunako hahukumiwa miaka 30 kwa kusafirisha bange. Ni wapi imekuwaje? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 7. Kunako rubani wa ndege iliyoanguka alipoteza fahamu angani. Okay, naam, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 16. Hapa nasema kwamba ni vipaumbele 8 Wizara ya Fedha yajipanga kukusanya trilioni 40.8 kwa mwaka 2023 2024, yalipa kwa wakati notisi za madai deni lililoiva. Taarifa pia utaipata ukurasa wa 4. Hapa kwamba TPA serikali haijatoa kandarasi ya miaka 100 uendeshaji wa bandari. Hivyo Lissu asema sijaona mahali palipoandikwa miaka 100. Okay, naam. Hapa za mama wa kambo adaiwa kuwa mtoto wa miaka 7. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 7 kwenye gazeti lako hili hili la Majira. Katika habari picha hapa tukiona huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na kamishina mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Alpha Kidata upande wa kushoto, na mkurugenzi wa benki ya Posta Tanzania TPB Sabasaba Muyanja kwenye viwanja vya bunge jijini Dodoma hiyo jana. Okay, na Majira tukianza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba kombe jipya la ligi kuu bara lazinduliwa, Yanga Sports Club kukabidhiwa Juni tarehe 9. Nadhani hii Brother Seba itakuwa ni taarifa nzuri kwake. Huko nako Simba na West Ham Armenia FC kushirikiana kimichezo. Wamachinga sauti ya wanyonge katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba Tundu Lissu awazodoa wanaharakati uchuala wanaopinga mkataba wa TPA na DP World. Naam, katika bajeti ya fedha na mipango, Dr. Mwigulu abainisha vipaumbele matumizi ya fedha 2023 2024. Okay, kunako TPA yavunja ukimya mkataba wa DP World. Naam. Wamachinga tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajuza kwamba panga kuwapatia mastaa Yanga Sports Club.
Okay, hiyo ni wakiwa wameshatwaa ubingwa wa ligi kuu bara msimu wa mwaka 2022-2023. Rais wa Yanga Injinga Hersi Saidi amebainisha namna watakavyo pitisha panga kwa mastaa wa timu hiyo. Okay, na kunako Simba Sports Club yafunga maneno na klabu ya Armenia. Okay, na kunako wazungu wamfuata Baleke Simba Sports Club. Hao ni wazungu wamfuata Baleke Simba Sports Club. Hivyo uongozi unaosimamia Jean Baleke umeweka wazi kuwa umepokea ofa kutoka kwa timu nyingi zikiwemo zinazochezea katika ligi mbalimbali barani Ulaya. Jean Baleke ambaye anakipiga katika klabu ya Simba kwa mkopo akitokea TP Mazembe amekuwa akifanya vyema ndani ya Simba tangu atue. Amefunga mabao 8 katika mechi 8 zilizochezwa kwenye ligi, jambo ambalo mashabiki wengi wamekubali uwezo wake. Okay, naam, Jamvi la Habari ndo gazeti ambalo napo mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele natujuza kwamba uchumi wetu uko imara. Dr. Mwigulu awasilisha bajeti ya Wizara ya Fedha huku akionyesha namna deni la leseni la serikali liliko himilivu, hivyo mafanikio makubwa yaonyeshwa utekelezaji wa miradi ya kimikakati kupitia fedha za wananchi. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa katika utalii wazidi kuifungua nchi. Utalii wazidi kuifungua nchi. Okay, mezani na kote katika kora Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Katika habari picha hapa tunamuona huyo ni Fei Yanga kimeleweka, wajifungia kwa saa kadhaa. Simba Sports Club yatajwa kikaoni. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Katika UEFA leo Jumamosi ni Manchester City versus Inter Milan ambao mtana utapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Attack. Okay, naam, hapa sema kwamba Amrabat au ni Amrabat aitega Manchester United. Uko nako Yanga yashuka, Nabi apiga stopu Baka taji jipya la msimu hadharani. Okay, naam, uko nako striker Mgana anukia Simba, Saido amtikisa Mayele aweka rekodi mpya. Okay, na mezani katika kurasa The Citizen katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba multi billion investment to boost barley farming. Hiyo ni a new door waits over barley grows in the country following yesterday joint announcement by Tanzania Breweries Limited and their Minister of shillings 96 billion investments in modern malting plant. The full story you can get on page 2. Okay, na hayo ndo magazeti nakuletea siku ya leo, siku ya Jumamosi kabisa, tarehe ikiwa ni 8 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara kuweza kusomea vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Special wale wana Dar es Salaam Young African tumeweza kuwapongeza, akiwemo mpinzani wao mkuu muhasidini Brother H. Brother H sidhani kama atakubaliana na hili, lakini inabidi atulie, maana yake Brother Seba hapo kidogo yuko naye bega tu bega kuhakikisha kwamba msimu ujao wanalitwaa tena hili kombe. Niwatakieni siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.